My team can give the exact timelines. Lakini mkumbuke hii mvua imenyesha ni ile short rains ambayo ilikuwa imechelewa. Bado kuna long rains zinakuja. Ndio maana tumedeploy hizi timu zetu kila mahali katika jiji la Nairobi. Mtaenda muwaone na tutawapatia hiyo orodha, ili wakati wa ile mvua mrefu ama inaitwa long rains, wakati huo tuwe in a better position. You know, we cannot keep saying that it has always flooded, so tukae namna hiyo. Hapana, because the cost of it is too much to bear. It is too much to bear. Na pia tunashukuru kwa sababu hii muungano ambao tuko nayo na serikali ya kitaifa imeleta resources ambazo county peke yake ilikuwa haina. On our own, for instance, the project we are doing on the river, that project is worth 50 billion shillings. Tunatengeneza along Nairobi River a trunk sewer 1.8 meters by 1 point, me I'm 1.83, I'm a bit tall. 1.8, kama wewe huyu akiingia anaweza rukaruka hapo ndani because you're a bit short. By 1.8, it will cover the capacity needed for Nairobi for the next 50 years. And it's on both sides, 27 kilometers, 27 kilometers. Once we finish with that Nairobi River side, we are coming to Mathare River, which we're adding onto that contract. We're also going to Ngong River. All our rivers will have to be sorted. Remember, the heritage of this city and current Nairobi is about rivers. This is a land of cool waters, but those rivers cannot be the ones to kill us. You know, we must enjoy those rivers that are part of the heritage of our city. So hiyo kazi lazima itaendelea. Mimi naomba wananchi mtu support kwa kazi hiyo. Msije tena kutetea. Na nimeona wanasiasa wanaanza kupiga kelele. Kule chini Gikomba tulishaongea na wananchi, walikubali. Saizi ukienda hapo wanajihamisha, but unapata mwanasiasa mwenye amepoteza akili anawaambia wasitoke. Hapo Grogan pali watu walikufa ndani ya magari. Juu ya siasa unaambiwa usitoke. Hiyo si ni kupotezwa? Hiyo ni kupotezwa kabisa na kupotoshwa. So as we are not going to look at that issue of politics, we are going to do what is the right thing, which has always been needed to be done. Let me leave it at that for now.
Labda,
but let's look at action. Juu tuko na maeneo mengi ya kwenda. Ndio umeuliza mingi tayari. Pea wenzako.
Labda kuna hawa wakazi ambao wako karibu na mito na mnataka kuhamishwa. Je, mnampatia makao labda mbadala?
Unajua wale ambao wako mahali hawafai kuwa, ni ngumu sana kufanya compensation kwa sababu tayari umeenda kwa kimakosa. Kuna wale ambao tulikuwa tumeorodhesha kama Mathare, etc, ambao wamepatiwa first priority kwa affordable housing ambayo yenye itakuwa. But for main, I mean, unapata tajiri amejenga hapa nyumba juu ya mto, huo utampatia compensation? In fact, this work must be done at their cost. We need to charge them for a lot of this work. Tukienda hapa kwa wenzetu Oshwal, wanajua mto inapita chini hapo. We will sit with them and say, okay, lazima labda tuchukue laini moja, but we will charge them for that work. Because why should I use pesa yenu? Pesa ya mama mboga, ule analipa shilingi 50 kwa soko. Pesa ya mwananchi ambaye analipa ushuru niitumie tena kusaidia mtu ambaye amefanya makosa? Haifai kuwa hivyo. So that is the position we have. Finally, brother.